Nawasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Guard! Salamu ya heshima kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Heshima tu! Guard! Silaha, pigana! Quick! Guard! Salam tu! Jambo afande. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gari ya mapokezi iliyoandaliwa na MTC iko tayari kwa ukaguzi wako, Mheshimiwa Waziri. Silaha, pigana! Quick! Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nashukuru kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Waziri. Naomba kuahirisha gadi kwa muda.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba sasa nikukaribishe uweze kuongea na maafisa na askari wa base hii ya Mwanza. Karibu afande.
Kanal Frederick Mabula, Base Commander. Kanal Ali Mohamed, kamanda wa kikosi cha MTC. Lieutenant Colonel Ahmed Shabaya, kamanda wa kikosi cha MH Mwanza. Meja Saidi Shomari, Kamanda wa kombania ya 7 692. Nisamee nimemruka Lieutenant Colonel Evans Akili wa Iremela, Meja Fabian Buberwa, meneja wa Sumajkt wa kanda ya Ziwa kama yupo, Captain Eustace Kagumirwa, kamanda wa kombania ya AFC, maafisa wakuu, maafisa wadogo, maafisa wateule, senior NCOs, junior NCOs, askari wote, mabibi na mabwana, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana maaskari mahiri kama nyinyi hapa sisi sote, lakini pia mimi kuweza kufika hapa na kukutana na nyinyi. Pia nawashukuru sana kwa makaribisho. Nimeanza kuuliza mbona mmelegea, najua ni siku ndefu, mmekuwepo hapa tangu asubuhi. Kiubinadamu mnaweza mkawa mmechoka, lakini nawashukuru kwa maandalizi yote na mapokezi yote ambayo nimeyapata tangu nije. Madhumuni yangu ilikuwa ni nimeanza kutembelea makao makuu, nikatembelea kamandi mbalimbali, na baada ya hapo sasa nimeanza ziara za vikosi na nimeanzia Mwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Nimekutana na viongozi wenu katika sehemu zote za base, sio zote, ndio hii moja ambayo sikuweza kuitembelea, sijui kama kuna nyingine. Sehemu zote za base ya Mwanza nimepata fursa ya kujifunza mengi katika mazungumzo na viongozi wenu. Nimeweza kuzifahamu shughuli mnazozifanya, lakini pia wameweza kuzileta changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
lakini pia miradi ambayo mnaifanya. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya katika miradi mbalimbali ambayo imewawezesha pia kufanya mambo mengine ambayo yanatokana na hizo rasilimali mlizozipata kwa kutokana na miradi hiyo. Hapa tu nimetoka kuwapongeza, nimetoa mfano, lakini ni mifano mingi, ni miradi mingi ambayo nimeiona. Hata jengo lenu makao makuu yale mejenga kutokana na miradi, na kupongeza sana. Kote nilikopita nimeona mengi ambayo yamefanyika kutokana na miradi, kwa hiyo siwezi kuyasema yote. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo wa kujituma ili tuweze kufanya makubwa zaidi. Lakini kikubwa katika ziara yangu zilizopita na hata ya leo ni changamoto nyingi ambazo zimeletwa kwangu. Nipende kusema tu kwanza nawaletea salamu za Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndo ameniteua mimi kama msaidizi wake, na salamu zake ni kwamba anawapenda, anawathamini na anawajali. Anatambua kazi kubwa mnayoifanya katika kulilinda taifa letu, anatambua changamoto mlizonazo na yuko tayari kuzifanyia kazi na tayari amekwisha anza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo msivunjike moyo. Nyingi zilizoelezwa siwezi kuzitaja zote, lakini yote haya tunayafahamu kama serikali na tayari tunayafanyia kazi. Nipende tu kuhakikishia kwamba haya yote na mengine ambayo si lazima niyaseme hapa, yote yanafanyiwa kazi na mtaona matatizo yanavyoendelea kutatuliwa. Bila shaka mmeshaanza kuona baadhi ya vitu vikitatuliwa, lakini vitaendelea kutatuliwa hatua kwa hatua. Kuna pia swala la likizo pia limeletwa, yote hayo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, serikali ni sikivu na ni makini, na kwa jinsi inavyothamini mchango na kazi kubwa inayofanywa na jeshi letu, bado tutaendelea kuyashughulikia ipasavyo na kwa kadri tunavyoweza kwa uharaka unaotakiwa. Ni ulinzi na kuhakikisha kwamba mnalinda uhuru wa nchi yetu, lakini pia mnahakikisha kwamba taifa letu linabaki salama. Kazi kubwa inafanyika. Tumetoka kufanya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Pale mlifanya maonesho kidogo, lakini yale maonyesho tu yalivutia kila mtu, na kazi kubwa inayofanyika inaeleweka. Kwa hiyo watu, viongozi wote wanatambua mchango wenu mkubwa katika kulilinda taifa letu, kuulinda uhuru wa taifa letu na kulinda amani ya taifa letu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi hiyo kubwa ambalo ndio jukumu letu la msingi kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama, uhuru wetu unalindwa na nchi yetu inabaki na amani inayotakiwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi hiyo kubwa, lakini niwaombe kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba hili jukumu letu la msingi linaendelea kupewa kipaumbele. Mnaweza mkawa nyinyi mnachukulia haya mambo kirahisi, lakini jeshi la Tanzania linathaminiwa dunia nzima. Mimi nimetoka kufanya kazi katika kanda ya maendeleo kusini mwa Afrika. Kusema tu kwamba Utanzania wangu tu mimi pale napata sifa, na kwa kutambua kwamba kulikuwa na mchango mkubwa wa kuzikomboa nchi mbalimbali kusini mwa Afrika, na kazi kubwa ilifanywa na jeshi letu. Lakini pamoja na hayo bado tunaendelea kushiriki katika vikosi mbalimbali, misheni mbalimbali za amani. Na tunapokwenda kule tunafanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu na tunaendelea kulijengea sifa taifa letu. Kwa hiyo tuendelee hivyo tukijua kwamba tunayoyafanya yanaonekana ndani hata nje. Na ndio maana hata tunapojitolea kuikuwa sehemu ya vikosi, mara zote huwa tunakubalika kwa urahisi, na tuna wenzetu wanaotakiwa kufanya kazi na sisi wanatupokea, wanafanya kazi na sisi. Kuna nchi huwa zinaomba kujitolea, lakini kunakuwa na mgogoro kwamba na huyu aingie, ngoja kwanza. Lakini Tanzania tu inaposema kwamba sisi tunataka kuwa sehemu ya mission hii, huwa mara moja wanakubalika kwa sababu ya sifa kubwa ambayo tayari imekwisha jijengea. Kwa hiyo tuendelee namna hiyo, kuendelea kuliongezea jeshi letu sifa na nchi yetu sifa, na tufanye kazi kwa bidii zaidi, mkijua kwamba serikali iko nyuma yenu, inawatambua na inathamini mchango wenu na itaendelea kuwa na nyinyi pamoja siku zote. Muda wangu ni mfupi, lakini kama kuna lolote ambalo mngependa zaidi kusikia naweza kufafanua, lakini niishie hapo.
Na niwatakie mwaka mpya mwema. Tunakwenda mwishoni mwa Christmas, tusherehekee kwa kiasi na Mungu atujalie sote tuweze kuona mwaka 2022. Niishie hapo, lakini tuna hata matatizo ya uviko, tuendelee kujilinda, tusipuuze. Uviko upo, upo, hatuwezi kubisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari zote, tuepuke mikusanyiko pale inapowezekana, tujilinde inavyotakiwa, tuvae barakoa pale inapowezekana, tusisahau hata kutumia tiba zetu za asili zinasaidia, na pia kuna chanjo, tuchanje pia ili hata unapoambukizwa madhara yasiwe makubwa sana. Sisi ni watu wazima na najua askari na wanajeshi ni watu wanaojitambua. Tu nikumbushe pia kwamba ukimwi pia sasa hivi unarudi. Kwa hiyo tuendelee pia kuchukua tahadhari, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo hapa sina sababu ya kusema sana, mazoezi ni muhimu sana kuepusha magonjwa mengine mbalimbali, kwa sababu utimamu wa askari ni kitu muhimu sana. Na utimamu wa askari unatokana na unavyojilinda na ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi. Kwa hiyo niishie hapo, asanteni sana.
Na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya base ya Mwanza, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kututembelea katika base yetu ya Mwanza na kutupa nasaha zako. Kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu base nyingi bado hazijapata nafasi hii ya wewe kupita. Kwa hiyo na sisi tunaona nafasi hii ni upendeleo mkubwa kwa base yetu ya Mwanza kuweza kupata nafasi za mwanzo mwanzo kutembelewa na waziri. Wengi wetu hapa tulikuwa tunakuona tu kwenye matelevisheni, hatujai kukuona face to face. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa kwa ujio wako katika base yetu. Ili kutokupoteza muda, naomba tutoe salamu zetu za mwaka mpya kwako kwa base, kutoka kwenye base yetu ya Mwanza. Tunakutakia sikukuu njema za Christmas na mwaka mpya, na tunakuombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu na mafanikio mema kwa mwaka ujao wa 2022. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba kusema huu ndio mwisho wa kikao chetu. Naomba tuendelee kwa ratiba nyingine, Mheshimiwa.
Asante. Asanteni.